Tunafahamu kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania, lakini pia kwa mataifa mengine barani Afrika wako ambao wanafanya uchaguzi mwaka huu, wako ambao wanafanya uchaguzi mwakani 2026 na mwaka 2027. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo ni waliotia nia za urais kwenye baadhi ya mataifa barani Afrika. Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ambaye ameongoza nchi hiyo tangu mwaka 1986, karibu miaka 40 sasa, ametangaza tena kuwania nafasi ya urais kwenye uchaguzi wa taifa hilo utakaofanyika mwakani. Lakini hiyo pengine inawezekana haijashtua sana. Mwaka 1982 aliingia madarakani Paul Biya kuiongoza Cameroon. Tangu wakati huo hajawahi kuondoka na amekuwa akigombea muhula baada ya muhula. Ametangaza kugombea muhula wa 8 akiwa na umri wa miaka 92 na imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo pengine wengi hawakutarajia, lakini ndivyo ilivyo. Na tunafahamu pia Afrika inayo nchi zaidi ya moja, sio mbili wala sio tatu, ambazo zinaongozwa na viongozi waliokaa mamlakani kuanzia miongo mitatu na kuendelea, miaka 25, miaka 30, miaka 40 mpaka miaka 44. Sasa hili jambo linaweza kuleta athari gani za kiuongozi katika bara hili changa ambalo lina wingi wa rasilimali, lina idadi kubwa ya watu, lakini lina umaskini wa kipato? Tunaye hapa Deus Kibamba, mwalimu mhadhiri masuala ya diplomasia, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Mwalimu Kibamba, karibu sana.
Nashukuru.
Na shukrani sana, tunafurahi kuwa nawe kwenye matangazo yetu baada ya kuona
Nacheka kidogo nacheka, unamwonea mzee wetu mzee Paul Biya.
sema age is just a number, yani nini kwa yeye anavyotafsiri.
Ya, lakini pia amefanya kazi kubwa sana pale Cameroon.
Utatuambia mwalimu, utatuambia sasa. Tutakuwa naye pia Mbwana Alyamtu, yeye pia ni mchambuzi. Tutaangazia kwa kina masuala haya, lakini mwalimu, hebu tupitie kidogo baadhi ya viongozi Afrika ambao wamekaa madarakani kwa muda mrefu. Hilda, tujikumbushe tu manake wanajulikana.
Naam, tujikumbushe na tukukumbushe wewe kuhusiana na viongozi hao, na tukianza na kule Rwanda, jirani tu kwa Paul Kagame,
Yaani kati ya hawa manake aliyekaa muda mfupi zaidi ni Paul Kagame miaka 23.
ambaye ni miaka 23 kati ya waliokaa muda mrefu.
Kwa tunavyozidi kupanda
Sasa alikaa muda mfupi kati ya waliokaa muda mrefu.
katika wale wanakaa muda mrefu. Ndio.
Na Paul Kagame amekaa miaka 23. Ni hapo Rwanda.
Kuanzia mwanzoni mwa miaka 2000. Lakini alianza kwa kuwa makamu wa rais, lakini pia alikuwa mpiganaji, jenerali wa jeshi
Katika taifa hilo. Yuko pia kule Congo, Brazzaville, Denis Nguesso.
Jamhuri ya Kongo. Denis Sassou Nguesso, miaka 36.
Naam, na mwaka 73 alifanywa waziri wa ulinzi akiwa na umri mdogo kwenye miaka 32. Mwalimu atatueleza hapa kwa kina
Manake serikalini ana miaka zaidi ya 50.
zaidi, kwa sababu aliongoza kwa nyadhifa mbalimbali.
Lakini kwenye urais ana miaka 36. Sasa kwa sababu hii dawa ni majirani, labda tu kidogo tu mwalimu, kwa mzee Kagame, lakini pia Denis Sassou Nguesso, unawatazamaje, lakini na mataifa ambayo wanayaongoza ambayo ni mataifa jirani na Tanzania?
Labda ningesema Rais Kagame kama alivyo kaka yake Rais Museveni, wao walitokea msituni. Na kwa hiyo sifa yao ni kwamba watu hawa waliotokea msituni huwa wanapendwa sana mwanzoni. Unajua wananchi wakishachanganyikiwa wanatafuta mkombozi, basi mnapoingia ungetazama mwaka 86 NRA ambayo ni kama jeshi la msituni ambalo Rais Museveni alikuwa analiongoza, wapiganaji mojawapo akiwa Rais Kagame.
Wametoka Dar es Salaam wakiwa wanaingia Kampala, wakiwa wapiganaji wake mmoja wapo ni Paul Kagame. Kagame alikuwa kijana kabisa, unawaona vijana wembamba. Hawa walivyokuwa wanashangiliwa, wananchi wamekata matawi wanawashangilia. Unaona kwamba tusije tukazungumza huu mjadala kana kwamba hawa watu ni watu waovu sana. Hawa watu ni wakombozi. Ni wakombozi. Wengi tutakao wazungumza hapa waliingia wakiwa wamekatiwa matawi wanashangiliwa. Kwa hiyo Rais Paul Kagame haswa mnamtamka hiyo miaka mlioitamka hapo, si sahihi sana, kwa sababu Rais Kagame tangu mwaka 94 walivyomaliza kinachoitwa kuikomboa Uganda, yeye alielekea kwenda kuliamsha kule Rwanda. Na toka mwaka 94 walipounda RPF ambacho ni kama kilianza kama kikundi cha kijeshi kinachotoka msituni, baadaye kimekuwa chama. Amekuwa madarakani, amekuwa waziri wa ulinzi, amekuwa makamu wa rais. Kwa hivyo unajua Ikulu kwa mfano, hatumzungumzii mtu atakapokuwa rais.
Lakini urais alianza mwanzoni mwa miaka 2000.
Ndio, lakini nasema Ikulu, tukisema mtu yuko Ikulu hatumaanishi siku anaapishwa kuwa rais. Ukiwa makamu wa rais uko Ikulu tayari. Kwa sababu chochote kikitokea. Na bahati nzuri ya hii hoja ninayoitoa ni kwamba Rais Kagame alipokuwa ni makamu wa rais, ni kwa kweli rais wake, wananchi walikuwa wanamtamka Rais Kagame kama rais, kwa sababu rais wake alikuwa ni mtu mpole, mtu ambaye hakuwa mtu wa maamuzi. Kwa hivyo Rais Kagame akawa ameanza kuonekana anachukuliwa kama rais wakati huo akiwa makamu wa rais.
Lakini
Na huyu rais wa Jamhuri ya Kongo yeye amekuwa yupo kwa muda. Nadhani wako wengine wenye miaka mingi zaidi.
naam,
Tutawatazama. Tumkaribishe Mbwana Alyamtu akiwa Moshi.
Mbwana,
Sasa sina uhakika kama ni Marangu, lakini kwa Moshi nina uhakika. Mbwana, karibu sana.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Naam, shukrani sana. Tunaendelea kutazama viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu zaidi, lakini tutaona je, ni wamekuwa na nafasi, wameiweka Afrika katika nafasi nzuri ama ni changamoto za kiuongozi katika mataifa hayo. Tuliishia kwa Denis Sassou Nguesso. Tumtazame sasa kiongozi mwingine ambaye amekaa madarakani muda mrefu katika nchi za Afrika. Wakati ambao tunaendelea, tumtazame sasa Isaias Afwerki wa Eritrea. Yeye kwa miaka 30 amekuwa akiongoza taifa hilo, na tazame pia kiongozi mwingine ambaye amekaa madarakani muda mrefu ni Mfalme Mswati. Sasa yeye kidogo ana exception kwa sababu utawala wake ni wa kifalme, sio kiongozi wa kuchaguliwa.
uongozi wake ni tofauti.
Kwa hiyo tunatarajia tu ataendelea kuwepo. Tumtazame pia mwingine ambaye amekaa madarakani muda mrefu. Sasa huyu ndio kinara, huyu ndio kinara ambaye amekaa muda mrefu zaidi, miaka 42 ni Rais Paul Biya wa Cameroon ambaye pia ametangaza kuwania tena muhula wa 8, na hii ndio imeleta, ukiingia kwenye mitandao huko watu kumekuwa na mijadala. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, yeye ni rais, lakini pia mtoto wake ni makamu wa rais.
Ndio.
Yeye amekuwepo madarakani kwa miaka 44 tangu mwaka 1979 amekuwa akiongoza Guinea ya Ikweta. Sasa Hilda,
Na hata uchaguzi amekuwa akishinda kwa kishindo zaidi ya 90%.
kabisa
Matokeo yakitoka inaonekana hivyo.
Wamakonde wanaita landslide victory. Sasa bwana, kabla tujaendelea, mtazamo wako ni upi? Kwanza swali langu ni kwamba ni muda kiasi gani kwa mataifa ya Afrika ama kwa taifa lolote lile, kwa kiongozi ambaye anachaguliwa na watu anapaswa, hasa katika nafasi ya juu, mkuu wa nchi anaweza akawa rais, au kwa mataifa ambayo yanaongozwa na waziri mkuu au kwa vyovyote unavyoita, ili ampishe mwingine, ampatie kijiti mwingine aendeleze maono ya kuliendeleza taifa. Ni muda gani hasa unadhani unatosha kwa kiongozi mmoja kuhudumu katika nafasi ya juu ya nchi?
Kwenye kwanza Kama tutakumbuka vyema, mwaka 2009 tarehe 14 Januari, Rais wa Marekani Barack Obama alifanya ziara katika nchi ya Ghana. Moja ya hotuba yake maarufu sana alizungumza kwamba Afrika haihitaji watu imara, inahitaji taasisi imara. Msingi wa hotuba hii ya Obama ya mwaka 2009 alikuwa akizungumzia moja ya changamoto kubwa sana ambayo kimsingi inazikumba nchi nyingi za Afrika, kwa maana ya kwamba viongozi wa Afrika wanakaa muda mrefu madarakani, na lakini sio kukaa muda mrefu tu madarakani, pamoja na kukaa muda mrefu madarakani bado hawatoi ufumbuzi wa matatizo ukilinganisha na muda ambao wamekaa madarakani. Na kwa mantiki hii mwaka 2021 Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi ECOWAS ilipitisha itifaki ya kuweka tafsiri nzuri ya kidemokrasia na utawala bora, kwa maana ya kwamba kudhibiti viongozi kukaa muda mrefu madarakani. Sasa hoja ya msingi ni kwamba sio muda mrefu, sababu demokrasia haizuii kiongozi kukaa muda mrefu. Kiongozi anaweza kukaa muda mrefu ili mradi tu kwamba kukaa kwake muda mrefu ni kwa matakwa ya watu, sababu demokrasia maana yake inarejea ile falsafa ya Abraham Lincoln kwenye ile hotuba ya Gettysburg Address ya kwamba demokrasia ni msingi ambao utaundwa na watu, utatokana na watu na ni kwa ajili ya watu wenyewe. Kwa hiyo kiongozi anaweza kukaa muda mrefu, lakini je, kukaa kwake muda mrefu kunatatua matatizo? Umezungumza hapo baadhi ya viongozi kwa mfano umemzungumza Paulo Biya, kiongozi wa Cameroon aliingia madarakani mwaka 1982 baada ya alikuwa rais wa kwanza Ahmadu Ahidjo kumwachia madaraka. Lakini pia umezungumza Basongo, kiongozi wa Guinea Ikweta, ambao pia aliingia madarakani mwaka 83 hiyo hiyo, aliachia madaraka na rais wa kwanza Mathias Nguema. Kwa hiyo issue ni kwamba unakaa madarakani muda mrefu, je, unatatua matatizo? Kwa sababu rais wa kwanza, sorry, waziri mkuu wa kwanza wa Singapore Lee Kuan, yeye alikaa madarakani miaka 31, lakini alitatua matatizo. Kwa kukaa kwake madarakani alitatua matatizo ya nchi ya Singapore. Lakini sisi tunaona viongozi wanakaa madarakani kwenye nchi yenye utajiri wa mafuta, mfano nchi kama Guinea Ikweta, nchi ambayo ina utajiri wa mafuta wa karibu 1.7% ya reserve ya mafuta yote duniani, nchi ambayo ina rasilimali nyingi za kiuchumi. Sasa ukiangalia amekaa madarakani miaka 42. Guinea Ikweta ni moja ya nchi 7 maskini kabisa duniani. Cameroon ni miongoni mwa nchi kati ya zile nchi 10 maskini kabisa duniani. Sasa unaweza ukaona wazi kwamba kukaa madarakani muda mrefu kwa mujibu wa falsafa ya demokrasia sio tatizo, kama tu unakaa madarakani kwa matakwa ya watu sio tatizo. Lakini je, kukaa kwako madarakani na bado maisha ya watu yanazidi kuwa duni, maisha ya raia wako yanakuwa na ufukara wa kutupa ndani ya utajiri mkubwa sana. Hili nadhani ndio tatizo ambalo tunapaswa sasa kulitazama kwa upana zaidi.
Naam bwana Deus, kwa nini baadhi ya viongozi hawa ambao tunazungumza leo wamekaa muda mrefu, wamebadilisha hata katiba za nchi yao na kuwawezesha zaidi ama kuwawekea mazingira rafiki ya kuendelea kusalia madarakani?
Mimi nadhani ziko sababu mbili tatu za viongozi wengi kukaa sana madarakani. Sababu mbili ni za kwao wenyewe. Sababu moja ni ya wananchi. Za kwao wenyewe ni kupenda unono. Watu wanataka unono. Ikulu bwana, ikulu ya Afrika. Ikulu ya Afrika ni panono. Yaani ukiingia ikulu, sijui pesa yako utaitumia kwa kufanyia nini. Kila kitu unahudumiwa, afya, vipimo, matibabu, mawazo, utakuwa na mawazo. Kwa hiyo ni panono, na kwa hivyo wengi wangependa kuendelea kuwepo, lakini
Utakuwa na mawazo hata ukiwa rais wa nchi kama Kenya ambayo
hata ukiwa rais kama wa nchi kama Tanzania, kwa sababu tumeona kwamba unaweza kuwa na mawazo, ungeweza kuwa na mawazo kwa sababu nchi yako labda ina shida nyingi sana, lakini ni kama uliingia ili ukatatue matatizo.
Afrika bana, nani amekwambia watu wanaingia ili wakatatue matatizo ya watu? Number one, unaingia ili kuangalia mnaweza kuishi vizuri vipi wewe, watoto na wajukuu na vitukuu kama ikiwezekana. Kwa hivyo watu wanahifadhi fedha.
Lakini wanaoingia wanaingia kwa kusema sera zao zaidi katika kutatua changamoto.
Wanashinda kwenye
Mtangazaji, nataka nikuambie, ukiwa umelenga tunda lile pale, sasa watu wamejaa hapa katikati, si utawaambia jamani, hebu niwaokoe kidogo ili wakupishe. Lengo la kwanza, tuwe wa kweli. Lengo la kwanza ni kwamba niingie nikapate hadhi, niwe na hadhi, niingie kwenye historia. Hao ndio wenye nia nzuri. Niingie kwenye rekodi kwamba niliongoza nchi hii. Na sizungumzii nchi hii tu, nazungumzia nchi za Afrika. Lakini lengo la pili, ukishaingia unasema sasa tufanyeje? Je, kama nikiondoka madarakani alafu pesa ikaisha? Maana watu wengi hawajui pesa itaisha lini. Kwa hivyo ndio unaanza kununua apartments. Mimi nimetoka Midrand juzi kule Afrika Kusini. Eneo la Midrand sasa wenyeji wameondolewa karibu wote. Wamejaa familia za marais wa Afrika. Wamenunua maapartment. Bwana, hamna nyumba hapa. Hakuna nyumba Dar es Salaam. Watu wamenunua maapartment, yana misitu, yana ma swimming pool, yana golf course. Rais, mnajua kuna mgogoro sasa hivi. Amefariki tarehe 5 Juni rais wa Zambia, Edgar Chagwa Lungu, ambaye nyumbani kwake mimi nimemtembelea mara nyingi Rais Chagwa Lungu katika uhai wake akiwa mbunge wa Chawama. Chawama ya Lusaka naweza kulinganisha hadhi yake kama Tandale ya Dar es Salaam. Kwa wanaoifahamu Tandale ile kwamba watu hapa na hapa ukitembea uwe makini unaweza kumkanyaga mtu.
Purukushani na nini na nini.
Sasa amekuwa mbunge wa pale kwa muda mrefu, lakini alipokuja kuukamata urais akaona ushikwapo shikamana. Amenunua ma apartment. Kuna kitu kinaitwa Blueville iko pale Midrand. Hiyo ni balaa, ni kufuru kiasi kwamba sasa familia yake, mtoto wake, mke wake wanaona kwamba kuliko akazikwe Zambia ni afadhali azikwe katika himaya kama hii nzuri namna hii. Lakini rais ni mali ya umma, kwa hivyo nchi ya Zambia inamtaka arudi.
Na bado kuna mgogoro mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa mahakama imesimamisha mazishi, kwa hiyo anatakiwa arudi.
Bado haujapata suluhu.
Kwa hiyo sababu ya mwisho ni sisi wananchi. Rais akiwa madarakani alafu akaona analaumiwa sana, anapata hisia kwamba akiachia madaraka atakapostaafu anaweza akachukuliwa hatua. Hili nimelionya sana. Wananchi tunatakiwa tuheshimu viongozi wanapokuwa wamestaafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika viongozi wengi mliowaonyesha hapa ambao wamekaa sana madarakani, katiba zao za uhuru zilikuwa zimeweka vipindi vya ukomo wa urais. Rais Paul Biya ameondoa hivi karibuni tu ukomo mwaka 2008, ndio ukomo wa miaka mingapi unaweza kuwa rais umeondolewa. Uganda kulikuwa na ukomo wa vipindi mwaka 2005, rais
Ulikuwa na umri
Hadi umri pia ukomo.
na hata umri ulikuwepo.
kwanza ukomo wa vipindi kwanza, twende taratibu. Kulikuwa na ukomo wa vipindi kwamba ukishika kipindi cha kwanza, cha pili, miaka 10 basi. 2005 wakati ambao kipindi cha Rais Museveni kinaisha, ukomo ukaondolewa. Sasa ni miaka 20. Baadaye kidogo mwaka 2015 kukawa kuna mjadala mwingine kwamba katiba walisahau wakati wanaondoa ukomo wa vipindi, kulikuwa na ukomo wa umri. Rais Museveni akawa anakaribia miaka 75 ambayo ndio ukomo. Katiba inasema ukifikia miaka 75 huwezi kuendelea. Rais Museveni akaona oh, akaanza kwa kuongezea umri wa majaji ili kuhalalisha ile kidogo. Kwa hivyo majaji wakaongezewa umri na yeye sasa kuongezewa umri, katiba ikasema umri sio hoja, umri ni namba tu. Kwa hivyo hiyo ukomo ukaondolewa kabisa. Kwa hivyo nitaka kusema kwamba hili la kwamba viongozi wanajisikia insecure kwa Kizaramo kama ulivyokuwa unazungumza, insecurity kwamba hivi nikiondoka. Rais Museveni ni mfano mzuri. Alipoingia mwaka 86 akitoka msituni, aliandika kitabu akiwa ameshakuwa rais, akasema viongozi wengi wa Afrika tatizo lao kubwa ni kung'ang'ania kukaa madarakani. Akasema huu ni utawala mbovu.
Kaa kipindi kimoja, kaa omba ridhaa nyingine, halafu ondoka. Hata kama wewe umefanya mazuri sana, lakini ondoka ili tuyaone hayo mazuri.
Lakini miaka 39 sasa, na amesikika pia akisema hajaona bado wa kumrithi, ana wasiwasi.
Lakini leo Rais Museveni, hii ni hoja nyingine mtangazaji, nimefurahi sana umezungumza hii.
Tutapata nafasi sasa ya kuiongelea vizuri mwalimu. Tumsikilize pia Mbwana Hilda, tupate pia na mawazo yake.
Naam.
Na Mbwana, hoja ambayo uliitoa mwanzoni ulikuwa unasema wewe huna shida na ukomo. Kama wananchi watampa ridhaa aendelee, basi wanaweza akaendelea. Lakini vipi kuhusiana na kutoa nafasi ya nchi kupata mawazo mengine ya kuendeleza gurudumu la maendeleo, ikiwa kama demokrasia unayoiamini haina ukomo, hakutakuwa na ukomo, vipi kuhusiana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na uwezo wa kusaidia nchi yao, kuongoza nchi yao na kuifikisha kwenye hatua fulani ya maendeleo?
Asante ndugu Goodluck. Ni kwamba kwanza dhana yenyewe ya demokrasia maana yake ni sauti ya watu. Unapozungumza demokrasia maana yake ni kwamba lazima msingi mkubwa iwe ni matakwa ya watu, na tumeona hivyo hata nchi za Ulaya. Ukiwa mfano Uingereza, waziri mkuu anaweza akatawala hata miaka 15, 20, itategemea na kama chama kitatakwa na watu. Tumeona hiyo pia kwa Angela Merkel, kansela wa Ujerumani, amekaa miaka 16 mpaka yeye mwenyewe kwa ridhaa alipoamua kuondoka. Tumeona pia Benjamin Netanyahu, Israel, sasa anakwenda muhula kama sikosei, muhula wa 4, na bado anataka kugombea. Kwa hiyo demokrasia maanake ni matakwa ya watu. Shida sio kwa maana kwamba kiongozi amekaa madarakani muda gani. Shida yetu inakuja ni kwamba amekaa madarakani lakini anafanya nini? Mwenzangu ameeleza hapo, mchambuzi mwenzangu ameeleza hapo kwamba tatizo kubwa ni kwamba hawa viongozi wetu wa Afrika, kama mada yetu ya msingi inavyosema, wamekaa madarakani, lakini badala ya kujiwekeza au kujielekeza kwa ajili ya maendeleo ya taifa, ya mataifa yao, sasa wamegeuka, wameanza kuwa viongozi wanajitajirisha. Mwenzangu amesema, ametoa mfano wa moja ya eneo huko South Africa kwamba watu wamejenga mahekalu, makasili, lakini sio huko tu, viongozi wengi wamekuwa wala rushwa. Kwa mfano viongozi wote hao uliowataja, ripoti nyingi za kiuchunguzi, ukifanya uchambuzi linganifu, zinaonyesha kwamba ni watu ambao wamejilimbikizia mali, ni watu ambao utawala wao umekuwa una changamoto nyingi za matatizo ya rushwa, imekuwa na matatizo mengi sana ya ufisadi, wananchi wao ni maskini wa kutupa. Kwa hiyo shida kubwa iliyopo hapa nadhani utofauti wa kati ya demokrasia ya Afrika inatafsiriwa vibaya kwa sababu wanatumia hiyo gap, kwa maana ya hiyo vacuum, huo upenyo, kuweza kuhalalisha kubaki kwao madarakani kwa kura, ili kwa ajili ya kuchaguliwa, kwa maana ili wabakie madarakani na waweze kujitajirisha. Kwa hiyo changamoto ndio kubwa iko hapo, kwa sababu nimetoa mfano kwamba nchi nyingi za Afrika ukwamo umebaki kwamba viongozi walio madarakani ambao wamekaa muda mrefu, nchi zao nyingi ni maskini, nchi zao nyingi ni zina ufisadi, nchi zao nyingi zimekuwa na changamoto nyingi sana ya utawala mbovu, na ndio maana mwanzoni nilieleza ukisoma ile itifaki ya Abuja ya mwaka 2021 kwamba ilikuwa haidhibiti viongozi kukaa madarakani, inadhibiti viongozi wanaokaa madarakani kwa muda mrefu ambao hawafuati matakwa halisia ya tafsiri nzuri kwa ajili ya upanuzi wa demokrasia, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa hapa ni kwamba viongozi kukaa madarakani ni jambo moja, kukaa madarakani muda mrefu ni jambo moja, lakini pia kupata maendeleo kwa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu ni jambo jingine. Nimetoa mfano nimesema nchi ya Singapore, mfano Lee alikaa madarakani miaka 31, lakini kwa bahati nzuri ameigeuza Singapore kutoka kuwa nchi maskini mpaka kuwa nchi tajiri ya mfano wa kuigwa.
Naam.
Na wakati anaingia madarakani aliingia sawa sawa kabisa na viongozi wengi wa Afrika akiwepo rais wa
Sawa sawa. Kwa hapa Afrika ni kiongozi gani ambaye unadhani kukaa kwake madarakani kumekuwa na tija? Kama unavyozungumza kwamba hoja sio kukaa muda mrefu, hoja ni kile ambacho umekifanya.
Sijakusikia vizuri swali lako.
Nasema kwa hapa Afrika umetolea mifano ya viongozi hawa nje ya Afrika. Kwa upande wa Afrika ni katika mataifa gani ambao nadhani uwepo wa muda mrefu wa viongozi wa mataifa hayo umesaidia?
Kwa Afrika kumekuwa na changamoto. Kwa Afrika kumekuwa na changamoto kwa sababu nchi karibu zote ambazo viongozi wamekaa muda mrefu hazijafanikiwa kutoka kwenye ule umaskini wa kutupa. Nchi nyingi zimebaki kuwa katika umaskini, zimebaki kuwa katika udhalili mkubwa sana wa kimaendeleo. Na ndio maana nikasema kwamba hii demokrasia ya kuruhusu, kwa maana ya dhana ya kuruhusu viongozi wakae madarakani muda mrefu hata kama matakwa ni ya wananchi, haitumiki vizuri, kwa sababu changamoto kubwa sisi kwetu Afrika nadhani inaanza kwenye dhana ya ukoloni. Katiba na aina ya viongozi tuliowapata wakati wa ukoloni ni viongozi ambao waliingia wakiwa na hamu na bahashishi kubwa sana ya kuishi maisha kama ya watu wa Ulaya. Kwa hiyo hata viongozi wetu wa awali wengi walipoingia madarakani walijilimbikizia mali. Tuliona mfano Mobutu Sese Seko alikaa madarakani takriban miaka 30, lakini hakuna jambo lolote alilolifanya Kongo. Nadhani ndio rais pekee aliyotawala Kongo kwa muda mrefu kukiwa hakuna machafuko kulinganisha na wenzake waliofuata au kabla yake. Lakini pamoja na kukaa madarakani muda mrefu, hakuna maendeleo yoyote aliyoyaacha. Ameacha Kongo ikiwa maskini, yenye umaskini mkubwa sana wa kunuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa Afrika imekuwa ni changamoto kwa viongozi wengi waliosalia madarakani kwa muda mrefu kuacha maendeleo. Hii imekuwa tatizo. Tumeona hata Omar Bashir amekaa madarakani muda mrefu, lakini hakuna maendeleo yoyote aliyoacha ukilinganisha na viongozi wengine wa nchi kama Malaysia au Singapore.
Naam, Bwana. Sasa tukirejea kwako Deus, awali tuligusia kwamba baadhi yao kama Museveni ambaye tayari aliweka wazi kwamba bado hajaona wa kumrithi, wasiwasi wake huo.
Mimi nawashukuru sana. Nilisema kwamba shida, na ningependa ni qualify point ya ndugu yangu kwamba ingawa unaweza ukaona kwamba demokrasia haikatazi mtu kukaa muda mrefu, kukaa muda mrefu kuna shida kubwa sana, kwa sababu baada ya kukaa muda mrefu nimeeleza kwamba unaanza kujilinda, unaanza kuwaza kwa sababu jinsi unavyokaa muda mrefu ndio unakanyaga watu wengi zaidi. Ukiwa umepewa madaraka kama ya urais, bila shaka kuna watu utawakanyaga. Kwa hivyo ungekuwa umepewa muda mfupi, kama una vipindi, watu wanakuwa hawasononeki moyoni. Ukimkanyaga mtu anasema basi wacha atukanyage, lakini miaka 4 imebaki, anaondoka. Kama Tanzania. Tanzania, moja kati ya mambo ambayo yanatufanya tuwe na utulivu huu ni pamoja na msingi wa ukomo wa urais.
Lakini kulikuwa kuna hoja zilikuwa zinaletwa letwa za kwamba tubadilishe baadhi ya wabunge, tukawasikia wengine wanasema bungeni, wengine wanasema kwenye majukwaa mbalimbali kwamba kiongozi huyu ni mzuri, tuondoe ukomo, tumuongezee muda.
Achana mtangazaji na machawa hayo, ni machawa yaliyopitiliza. Nasikitika sana kuzungumza hilo, na hata hao ukiwauliza leo utakuta wameshabadilika kabisa kabisa. Achana nayo, lakini msingi niliokuwa najaribu kuusema ni kwamba Afrika, ndio maana ndugu yangu amepata shida kabisa kutaja Afrika ni wapi ambapo kukaa muda mrefu kwa kiongozi kumeleta tija. Hamna. Kwa nini? Kwa sababu kishakaa muda mrefu unaanza kujilinda. Ukianza kujilinda unaanza kufikiria kwamba atakayekuwa rais atakayefuatia awe ni nani, au nimfanye huyu mkuu wa majeshi ndio awe rais, kwa sababu huyu nilimteua mimi, anaweza akanilinda. Unaona huyu mkuu wa majeshi naye anaweza kabadilika. Kuna mtoto wangu ambaye ameshakuwa mkubwa. Wote hawa, Rais Paul Biya amekuwa na shida. Kwa hiyo ukiwa huna mtoto, marais ambao wamekaa muda mrefu wakawa hawajabahatika kuwa na mtoto anayeeleweka, wamekuwa hawataki kutoka kabisa. Kwa hiyo kwa mfano Rais Omar al-Bashir, Mungu hajamjalia kuwa na mtoto, alikuwa anashindwa kuelewa atatoka vipi, nani atakayeingia. Rais Museveni ana bahati mbaya sana. Rais Museveni amewekeza watoto wakubwa kama unavyoona, amemweka amekuwa mpaka mkuu wa majeshi. Lakini mtoto anayeweza kuibuka asubuhi akatweet akasema mimi ni baba tu ananizuia kwa kuwa bado yuko hai, angekuwa hayupo baba mi ningemuua huyu anaitwa nani huyu?
Au juzi hapa wanasema wanawake wenye maumbile fulani wakamatwe.
Ni mambo ya ajabu kabisa. Anasema angemuua Bobi Wine.
Anasema Bobi Wine baba angekuwa ni baba tu ndio na huyu ni mkuu wa majeshi gani hayo huyu, ndugu zangu?
Sasa,
Acha huyo. Anaibuka siku nyingine na tweet anasema Kenya siku nikiamua mimi nafagia kutoka hapa mpaka Nakuru mpaka Mombasa. Huyu.
Sasa,
Kwa hivyo kwa namna hiyo unaona kwamba kukaa muda mrefu madarakani kunaleta ile matatizo yote haya. Kwanza kujilimbikizia mali, ili kwamba hata ukija kutoka, ikitokea umetoka, basi uwe una uwezo wa kula na kuishi vizuri hapo ndani ya nchi na nje ya nchi kokote kule. Dubai kwa mfano, makasri yaliyoko Dubai ya viongozi wa Afrika ni balaa.
Sasa.
Kwa hivyo hizo ndio sababu kubwa, na mimi wito wangu ni kwamba kuweka ukomo wa tena ukomo nataka ni uongezee ukomo wa vipindi unatakiwa sana kama Tanzania tulivyofanya, lakini Tanzania tumeweka kwa rais tu, tunamuonea rais.
Deus
Tuweke na ukomo kwa viongozi wengine, wabunge kwa mfano. Mimi napendekeza kwa mfano vipindi viwili vya miaka 5, kama tunaona hivi ni vidogo, tuweke vipindi vitatu vya miaka mitano mitano, kwa sababu sasa hivi kuna wabunge wameshakaa miaka 40, 45 bungeni.
Sasa.
Lakini pia ukomo wa mwisho, ukomo wa chama, yani chama kimoja kikishakuwa madarakani kwa muda fulani, ifike iweke katiba iseme chama kimoja hakiwezi kuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Ehe, hapo ukiweka huo ukomo utaweza kufanya wananchi wajue, usiseme hapo.
Hapo
Lakini
nataka kusema kwamba huo ni mjadala sasa mwingine.
la mwisho ni kwamba ndio ni mjadala. La mwisho ni kwamba hii hoja ya kwamba kama unapendwa na wananchi,
Kwa kifupi Kibamba.
Kwa kifupi sana.
ndio kama unapendwa na wananchi unaweza ukaendelea tu. Hii hoja imetudhoofisha sana, kwa sababu hawa wote hawa kina Paul Biya na kina nani wanasema wanapendwa na wananchi. Inafika mahala ukishakaa sana umepata mbinu za kuweza kupendwa na wananchi hata kama wananchi hawakupendi.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Kibamba na tumuombe pia radhi Mbwana Alyamtu, maanake muda ule tulikuwa tunataka amalizie.
Nashukuru sana.
Umetuishia.
Nimemalizia mimi.
Umemalizia wewe.
Basi naomba radhi, namuomba radhi bwana Mbwana.
Na uzuri bwana, nafikiri atalielewa tu hili. Bwana tuwie radhi bwana. Asante sana na muda wetu umetuishia. Tukutakie majukumu mema hapo Moshi na wasalimu kabisa hapo. Mwalimu, tunakushukuru pia kwa kuzungumza nasi kwenye matangazo yetu. Tunakamilisha hivi.